Ambapo KCB tumeamua kusaini tena mkataba wa kudhamini Ligi Kuu ya Tanzania.
Tunamshukuru, hii ni mara ya pili tunakuja mezani hapa tunasaini mkataba na benki kongwe kabisa katika ukanda wetu wa Afrika Mashariki, KCB Bank, ambayo ina zaidi ya miaka 100 katika eneo hili kwa shughuli zake za benki.
KCB Bank, kama ambavyo tulisema mwaka jana, tuko very keen katika kuhakikisha kwamba tuna support maendeleo ya michezo nchini hapa. Na mwenyekiti, rais tu aligusia kidogo kwamba tumeenda hata nje ya kile ambacho tulifanya mwaka jana kwenye ule mkataba. Tumefika mahali tukaanza kusupport hata mashindano mengine kama tulikwenda Arusha yale ya Azam, na tuko committed kuhakikisha kwamba tunaendelea na hiyo jukumu letu la kuhakikisha kwamba tunaendeleza soka la hapa Tanzania. Sisi kama KCB tuko na nia ya kuendelea na hilo, na tunaomba tu tuendelee na huo ushirikiano kama tulivyokwisha kufanya hapo nyuma, lakini pia vile vile tuwakaribishe wateja wetu katika huduma zetu za KCB ambazo ni nyingi tu, kuanzia huduma za miamala, huduma za mikopo, huduma zote ambazo zinapatikana kibenki na sisi tunazitoa kwa ufanisi sana.
Kwa niaba ya mkurugenzi mwenyekiti wa bodi ya KCB Bibi Zuhura Muro, na kwa nafasi hii ya kipekee sasa ninatangaza kuwa benki ya KCB Tanzania katika kuunga mkono juhudi za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kukuza ajira kwa vijana, kwa mara ya pili tunadhamini Ligi Kuu ya Soka Tanzania 2018 na 19 inayoendeshwa na Shirikisho la Mpira wa Miguu TFF kwa shilingi za Kitanzania milioni 420 kabla ya kodi.